Annahu yunsa, yansa, husahaulishwa au husahau Muislamu huyo halata almustadhafina almankubina, husahau Muislamu hali za wale wasiokuwa nayo, hali za Waislamu ambao hali zao ni duni. Sasa akae Muislamu kidogo afikirie, mimi Muislamu ambaye ninayebadilisha masimu ya ghali makubwa makubwa, simu moja bei yake 100,000 na kila miezi 6 au mwaka moja. Kuna Waislamu wangapi ambao simu ile bei ile pesa nayonunulia ile simu lao nitawapelekea Waislamu katika familia zao, ningewasaidia wangapi? Hawa wameshindwa kusoma, hawana pesa. Hawa wameshindwa kula, hawana pesa. Hawa wameshindwa kufanya jambo kadhaa, hawana pesa. Huyu ameshindwa kutafuta matibabu kwa sababu hana pesa. Wewe unakaa pesa zile unabadilisha simu hili, ukilibadilisha simu hili unakwenda kwenye simu hili, ukaja ukaulizwa sababu kubwa hasa ya iliyokutoa katika simu hii kwenda kwenye simu nyingine, huna zile pesa. Ikiwa zimezidi, waonaje lao ungekwenda ukawapa wanaohitajia, ukawapa walio na shida, ukawapa Waislamu leo walio na tabu, wala usipate shida kuwatafuta, tunao, tunaishi nao. Wewe kama umekula ukashiba ukateuka, kuna mwenzako mwingine anavuta hewa peke yake, ajala riski. Wewe kama unavaa mavazi ambayo baada kila mwezi unatupa unatafuta nyingine, kuna Muislamu ambaye bado anavaa matambara mabovu yamekatika, na kama huwajui wako wapi uliza. Kwa hivyo tatizo, Muislamu anakwenda kuwasahau wale walio muhtajin, walio na shida, walio na dhiki, sababu amefungua mlango wa mubah mbele yake, anaona kwamba sasa ni kuteremka, ni kwenda katika neema tu. Haya, anastarehe yeye na neema zake.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
وفيه